Tumekubaliana kwamba ili tuambia sisi tushajua nyinyi, tushapewa dawa yenu ni kutia maguu. Sasa tusifike huko, hebu tutafuteni utaratibu mzuri, pande zote zitashiriki, zishiriki katika haya, Uwe wa wazi, iwe chombo cha kisheria kinachojulikana, kinachowajibika, time zote kipo. Wakikwama watakuja kwa viongozi. Haya ndio yatasaidia huu utekelezaji uende kweli kwa mujibu wa watu wanavyotaka.
Sote tunataka nini? Wakwezi wakulima.
Asante njema na raha kwa kweli. Sasa mbali ya hilo ni la ngapi? La tano, sio? La sita tumesema, ndugu zangu, kuna mambo mengine mengi ambayo tutahitaji kuyazingatia, mengi tu, marekebisho, si serikali za mitaa, sijui nini nini, haya ni mengi. Sisi tulioainisha mwanzo tu karibu 11, sijui 12. Basi kila upande ikifika wakati tutaona namna gani yaletwe yafanyiwe kazi. Lakini la mwisho nimalizie la saba, kwamba mambo haya basi ndio yatakwenda hivi hivi tu. Sasa tumesema tukifika wakati basi lazima tuwe na ratiba, isije ikawa hadithi ya jongoo. Jongoo ana miguu zaidi ya mingapi sijui ile, lakini alipotaka kutembea aliuliza kwanza, jamani, nianze na mguu gani? Miguu yote ndio na akaambiwa anza mguu wote. Sisi hatutaki tuanze, tujue tunaanza na mguu gani, tunamalizia na mguu gani, tunaanza wapi, tunamalizia wapi. Lakini uchaguzi mkuu wowote utakaokuja uwe ufanywe chini ya mfumo mpya ambao tutakuwa tumekubaliana. Tumefahamiana? Uchaguzi mkuu wowote utakaokuja, tunasema kwamba tujitahidi pande hizi mbili, tukishirikiana na wadau wengine wote, kwamba tusirudi tena katika vurugu ya namna hii. Lazima tuwe ufanyike chini ya utaratibu. Na wazee wetu hawa na wengine wamekubali kwa wao wadhamini wa kusimamia tutakayokubaliana kuhakikisha yanatekelezwa kwa ukamilifu wake. Tunafanya. Ndugu zangu, natamani niseme kwamba ni haya ndio yote. Mimi mjue leo nimekuja kufanya nini? Kuwadokolea. Lakini mtarajie nini? Tutarajie kwamba ndani ya muda mfupi unaokuja, nikisema mfupi sijui ufupi wa nani, lakini kwa ufupi si muda mrefu unaokuja, mtasikia pande zinazohusika kila mmoja au kwa pamoja, yale walioafikiana wamekuja hadharani wakasema, na watasema jamani, haya tumekubaliana, twende mbele, haya tuyafanyie kazi kwa pamoja. Mtayaona ikifika wakati kwamba haya ndiyo tumeyakamilisha, wenzetu wamekamilisha taratibu zao. Kuna utamaduni, kuna ustaarabu katika kuzungumza, mwachie na mwenzako naende na taratibu zake. Mtakapofikia pahala kwamba jamani, haya ndiyo tumekubaliana, nasema mimi nimeyataja tuliyozungumza na ambayo yana mwelekeo kwamba kimsingi sote tunaona kwamba haya yanafaa kwenda Kwenda kufanyiwa kazi, lakini mwisho wa siku yote kwa ukamilifu wake. Jamani.